Hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So guys, thank you so much for 80K subscribers. Ukiangalia hapa hivi niko na Jay. Jay aliweza kukamatwa juzi, so nimekuja na watu wao hapa wakanitafuta. So actually hawataki kuonekana on the camera, but Jay anataka hapa. So as you heard kwamba Jay hakuwa na uwezo wa kuongea, but I don't know what happened, atatuelezea, but yeye amekuja hapa na hivyo niliwaambia kwamba sitaegemea any other party, tasikiza all the parties. So Jay amekuja hapa, so kuna kitu anataka kuongea na mimi niko hapa nataka tusikize like Jay anasema ni. So guys, stay tuned until the end, remember to subscribe. And the other thing nataka kuambia ni kwamba guys, mtu yeyote asikuja akitumia jina langu alafu akwambie sijui nini nataka kusaidia Obina or anything, alafu umtumie pesa. That thing na wawarn sahi if you're my fan. Because nimesikia watu wengine complain sijui Levyne, sijui mtu alikuja kama wewe sijui nini. So if you do that, do your at your own risk, usikuje kunililia because some of the people wamekuja akisema hivyo. As long as haujani video call or make sure ni mimi, don't do that. So ni kitu nawaambia because I've seen some post hapo, mtu alikuja sijui Levyne, sijui alichukua nini yangu, sijui nini nini. So guys, stay careful. So mkiangalia hapo hivi, Jay ako hapa. For now anaongea because last time hakuwa anaweza kuongea as I was updated, but saa hii anaongea. So Jay, mimi vile nilisema ni kwamba sitaangalia any other party, nitakuwa at own parties. So please, Una kuna ingia giza hapa. So guys, leo sina nini? Sina director wangu jamani. So my camera hapa inanisumbua. Je, mbona unakaa mgonjwa jamani? Taki ni kuniongelesha tena. So what I'm saying ni kwamba Jay ako hapa, nataka kusikia anasema nini. Tusikie kutoka kwake pia. So guys, stay tuned. Na kitu naambia ni kwamba as I do this, when nafanya this content, sisi tunapitia mambo rahisi, ni mambo magumu by the way. And some of you najua mwezi withstand. So kuna wachukulianga like a joke wanakuja kuongea vitu hazifai. Je, mambo vipi?
Niko poa.
Endeleaje?
Siko vibaya.
So umeniambia kwamba umekuwa released on a bond. What's the issue?
Sasa bro, acha nishukuru marafiki zangu kiongozwa na Gidi. Asante kwa kucome through. Mungu awabariki sana. Mi nilijikuta tu nikiwa kanisani, sijui hata venye nilitolewa huko. Yeye ndo alikuja aka process kila kitu, nikajikuta tu niko kwa pastor fulani tu hapo. So nasema tu ni asante sana na Mungu abariki sana Gidi. Singekuwa yeye, yani vile mliamua mkanipeleka ndani, yani usiku hata mimi sikulala.
So kuna kitu najua nimekuuliza hapa, nikuuliza unajua Obina, unajua Shedi, unajua Ramsey, unajua nani, unasema kwamba hauwajui, hujui hao ni wakina nani?
Au siwezi kuwakumbuka au siwezi kuwakumbuka vizuri. Labda jina umetaja Shad ndo, lakini kitambo sana, kitambo sana, yani hiyo jina ndio inakaa familia, lakini ni ya kitambo sana,
Inakaa familia lakini ya kitambo, hukumbuki mtu yote.
ni ya kitambo sana, si ya hivi karibuni hiyo jina. So mi
So mnasema kwamba hakuwa anaongea kutoka jana. Maybe mngekuja kwa kamera ingekuwa better. Sijui why.
achana tu nao, achana tu nao. So yani mi hapa tu niko tu hapa kushukuru tu support tu ya Gidi man. Manze jo, unajua kuna marafiki hapo ndo nimegundua Umuhimu wa beshte bana. Kutunza urafiki ni kitu muhimu.
Unajua mimi kama naweza kukumbusha ni kwamba there is a wedding ambayo uliweza kuiharibu. There is a wedding ambayo uliweza kuiharibu.
Lini?
Hmm? Juzi tu. Juzi, si mbali, juzi.
Ilikuwa wedding ya nani?
Wedding ya Shedi. Shedi was doing a wedding na
Shedi tumekutana naye zamani bro.
Hmm?
Shedi nimekutana naye mbali sana, sio karibuni. Shedi nikikumbuka vizuri, Shedi ni rafiki yangu tukiwa high school. Yenye of late na alikuwanga majuu, so sijui kama hata aliwahi rudi huku. Sijui. Juu ni kitambo sana.
So nasema
Kitambo tangu tukutane naye tuliachana hivyo tukasoma high school, tukaenda kole, mi nikaventure kwa vitu zangu, na yeye pia mpenyo ikatokea, yeye pia akaenda kutafuta maziwa nje, lakini ni mbali sana tangu tukutane. Kwani alikuwa na harusi?
Shedi was doing a wedding na ulienda na ukaiharibu. And in which unasema kwamba haukumbuki kitu chochote.
Kama hata namba yake sahii hata sina.
Guys, this thing inakuwa more and more confusing. More and more confusing. Nashindwa kuelewa.
Hao wengine unawataja ni akina nani?
Nani hao? Kina Ramsey na wengine. Ramsey bado, Ramsey is a brother to Shedi ambaye anamfuata.
Unajua tulijuana tu majuujuu. Hata kwa familia yao naye sijaitembelea, lakini maybe but mwenye najuana naye ni Shadi.
Shedi unajuana naye.
So kuna brothers wawili.
Yeah.
Ramsey na huyu mwingine anaitwa nani, Obina.
Obina si brother yake. Obina was a guy ambaye sasa yako missing.
Missing aje na anaunganishwa aje na hao watu wengine?
It's a long story, so what I can say, wenda fika kwa nyumba, tuliza akili, I'll search for you. Sawa?
Sawa bro.
Yeah, I'll search for you.
Okay.
Sawa, mnaweza enda tu.
Sawa sawa.
Mchukue, mchukueni. Mnaweza enda. I'll look for you guys. So guys, I think umeona chenye imehappen hapa hivi. I don't know what's going on. So guys, stay tuned. Na I'm sure this is the time yenye haters wanapata the time ya kufanya vitu za ambazo juu nimeona vitu zingine hapo zikanibore zaidi. So guys, until next time, thank you. Remember to subscribe. Let's hit 90K subscribers. Thank you so much for 80K subscribers. Bye.